Na ripoti kutoka mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kumkamata dereva wa lori iliyosababisha ajali eneo la Dakawa, wilaya Mvomero mkoani Morogoro, barabara ya Morogoro Dodoma, ajali ambayo imesababisha vifo vya watu 7 na majeruhi 6. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro SACP Alex Mkama amesema kuwa dereva huyo amefahamika kwa jina la Samson Uwiringiyimana mwenye umri wa miaka 35, ambaye ni raia wa nchini Rwanda. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limepata mafanikio makubwa katika operesheni zake zinazoendelea na usikilizwaji wa mashauri ya kesi zake katika mahakama zetu zilizopo mkoani Morogoro. Katika operesheni za usalama barabarani, kama mtakumbuka, tulikuwa na tukio moja la ajali hivi karibuni. Kwa hiyo niseme tu katika operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 10 wa makosa ya usalama barabarani wameweza kukamatwa. Sehemu ya watuhumiwa hao yupo Bwana Samson Uwiringiyimana. Huyu ni raia wa nchi ya Rwanda, ana umri wa miaka 35, ni dereva. Huyu ni yule dereva ambaye alihusika kwenye tukio la ajali ambalo limetokea wilaya ya Mvomero eneo la Dakawa juzi pale ambako isababisha vifo vya watu 7. Kwa hiyo naye aliweza kusakwa kwenye hiyo operation na kufanikiwa kukamatwa, na kwa sasa hivi yuko anaendelea na hatua zingine za upelelezi kusudi kukamilisha shauri lake. Kwa hiyo naomba tu kutoa shukrani kwa wananchi ambao wametusaidia kupata taarifa mbalimbali na hasa zilizopelekea kumkamata huyo dereva aliyesababisha ajali mbaya. Waendelee kuliamini jeshi la polisi na wazidi kutoa taarifa, na sisi tutaendelea kulifanyia kazi. Lakini watake madereva ambao wanatumia barabara za mkoa wetu wa Morogoro na sehemu zote nchini kuendelea kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha matukio ya ajali ambayo yanaletea fadhaa kubwa jamii ambayo tunaitumikia.
Kamanda, dereva huyu amekamatwa akiwa wapi na baada ya tukio alikimbia?
Alimesema tumeendesha msako, kimsingi tumemkamata akiwa katika eneo la Dumila, wilaya ya Kilosa, ambako alikuwa mafichoni. Tufanikiwa kumkamata kwenye nyumba moja ya wageni na kuweza kumfikisha kwenye sehemu salama ambako anaendelea na mahojiano.